Bwana asifiwe.
Amina.
Nilialikwa sehemu moja nje ya Dar na wanawake fulani. Nikaenda. Nikafika, ndio wanawake wanaomba, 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 mtumishi wa Mungu uje tuombe na wewe. Tuombe na wewe. Uje utuombee. Mungu atengeneze njia. Nikafika pale mahali. Ukienda mahali usiwe na papara.
Ndio.
Tanaswa. Nikafika pale mimi nikakaa kwenye kiti. Karibu ndo tunaanza. Nikasubiri sifa ikaanza. Mimi napenda sifa, nikacheza, karuka ruka pale, nikacheza sifa. Sifa tu kwanza ikanipa indicator. Taa nyekundu ikawaka.
Ndio mama.
Kwenye sifa taa nyekundu ikawaka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Naona mama mmoja anaimba. Yaani kama nasikia kelele. Bwana asifiwe.
Amina.
Nasikia makelele.
Ndio.
Ikaendelea ikaendelea. Nikaona ikaanza kigodoro.
Ndio.
Na wanaimba. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema.
Ehe. Ehe. Ndio.
Nikasikia taa nyekundu ikawaka. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Kuwa na testa ya kiroho wewe.
Ndio.
Sio miondoko yote ya Roho Mtakatifu.
Ndio. Yes mama. Ndio.
Akaniambia Mikocheni mnacheza, tunaona Mikocheni kwenye TV mnacheza kwa vizuri, tunaonaga Mikocheni YouTube mnacheza, mna mduara. Karibu mama, karibu. Nikasema wewe hujanijua. Bwana asifiwe sana.
Amina mama. Ndio.
Naona sasa yule mama mchungaji wa pale.
Yes. Ndio. Ehe. Ndio mama. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ampigie Bwana makofi ya shangwe.
Yes Lord. Ndio.
Baadaye nikasema amen, amen, amen.
Amina.
Tumemsifu Bwana katika roho na kweli. Sasa naomba tuende kwenye maombi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Mama, tunaomba ujazo, upako.
Ehe. Ndio.
Upako haushuki kama kitu cha nani tu.
Ndio mama.
Upako unaangalia utayari wa moyo wako.
Yes mama.
Utayari wa moyo wako.
Ndio.
Upako haununuliwi wewe.
Ndio.
Hauwezi kutoa hongo upate upako.
Yes. Ndio.
Tunaomba upako. Nikasema nataka upako pia haya. Tuanze maombi. Mikono ka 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 pepo wote. Mimi subiani, mimi na jamani. Watu walikuwa nikajua mimi nimekuja kuwachafua hapa.
Ndio.
Nimekuja hapa kuharibu. Wale wanawake walikuwa 8 wote chini. Sasa nilikuwa peke yangu sasa, sina hata mhudumu. Wewe hata ningemuita Jessica au ningemuita na mtu mwingine hapa.
Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina. Yes.
Ikanipa akili kwamba siku nyingine nitembee na mtu. Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Mtu ambaye mimi namjua mwenyewe. Maana ilikuwa siwezi. Mimama mirefu imeshiba, ina vitambi.
Ndio. Ndio.
Nikilishika tu ha, mimi niko kule, nikilishika tu ha. Nikasema jamani, kwani sikuwa na mtumishi mwingine wa Mungu hapa?
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama. Yes.
Anayezania amesimama, aangalie asianguke.
Ndio mama.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Unaweza ukaimba sawa, ukahubiri sawa, lakini unaweza ukawa uko gerezani vile vile.
Ndio.
Ukitaka gereza likuachie, moyo wa unyenyekevu, moyo wa unyenyekevu,
Ndio. Kweli mama. Ndio mama.
moyo uliopondeka.
Yes.
Niliwaambia juzi hapa, Yesu alipochukua ule mkate, kabla hajawapa wanafunzi wake, aliumega, akauvunja, akawapa wanafunzi wake.
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Lazima uvunjike, lazima ukatwe katwe, lazima upondeke.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ndio unaweza ukapokea vitu vya kiungu ndani yako.
Yes, amina mama.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Uwe mtu wa kuvunjika, mtu wa kupondeka.
Ndio.
Sema ndio Bwana, sikia, niko hapa.
Yes, Lord.
Bwana nisaidie. Bila wewe mimi siwezi. Bila wewe mimi sivuki. Naomba msaada wako. Gereza ni kubwa, nahitaji kutoka.
Yes, Lord.
Roho wa Mungu nisaidie.
Ndio Bwana.
Roho wa Mungu nitoe huku. Roho wa Mungu nitoe huku. Pasipo wewe siwezi. Roho wa Bwana anashuka, anakusaidia, anakuonyesha njia, anakuambia mwanangu pita hapa.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amina mama.